Walikuwa kama 10 na ngapi hivi. Almost nilikuwa na hela kila mwanachama mmoja alikuwa anapata kama 300,000, 300,000 peke yake. Nilikuwa na fedha ya wilaya ya Mbeya DC, wilaya ya Mbeya kama 1,800,000. Kwa hiyo kwa sababu ya weta kelele za kule juu, wewe simu usipokee usiisikie naita au whatever. Kwa hiyo lakini baadaye mjumbe mmoja anaitwa Richard Mgogo alikuja kunivuta shati nikiwa pale juu. Nikaja kuongea nao chini, nikawaambia haya niliyopaswa kuwaambia kwamba hatuna posho, bali utaratibu kuna chakula cha pamoja kimeandaliwa kule, basi tuongozane tukapata chakula, lakini kwa sasa hatuna fedha kwa sababu chama chetu hakijaingiza fedha. Tukiweza kupata tungeweza kufanya hayo yote yanaweza kufanyika. Ndio kaita tafrani. Tafrani ilifanyika pale na mimi nasema niseme nisikitike. Huyo Mgogo alinipiga, alinitukana matusi mengi ya nguoni. Matusi yanasema sio nitaje, sasa itakuwa sio fedha. Kama mtaniruhusu niyataje naweza nikataja kama itawapendeza, lakini rahisi itakuwa ina maana. Lakini baadaye nilimwambia, ndugu yangu, wewe ni kiongozi, una room ya kuniuliza nje ya maeneo mengine haya, lakini hebu heshimu mamlaka yangu. Mimi ni mwanadamu nje masuala ya uongozi, mimi ni binadamu na haki zangu. Huwezi ukawa unaongea nitukana matusi fala, alafu hapo nipiga piga mabegani. Mimi ni mwanadamu, nikiweza kupata hasira pengine nikakurusha hata ngumi, inakuwaje? Tunakuwa tunaharibu hali ya hewa nzuri hapa ndani ya ile eneo. Kwa hiyo mimi ni mwanadamu na kiwango cha hasira ambacho sio hivyo. Lakini baadaye kwa sababu nilijua mimi ni kiongozi wa wilaya na kiongozi ni raia mwema na sina historia ya ugomvi wala migogoro ndani ya nchi hii, na mimi raia wa Tanzania niliamua kuondoka kurudi jukwaa kuu kuendelea na ratiba za ugawaji wa zile zawadi ambazo wilaya iliniamini kuwakabidhi wale wafanyakazi hodari. Kwa hiyo zoezi lilienda katika staili hiyo, lakini nilifedheheshwa, nilidhalilishwa kwa kutukanwa na huyo mtu anaitwa Richard Mgogo, matusi mengi na kunipiga piga mabegani na nini, ilikuwa tu kama damu, wala sikufurahishwa nacho. Na ndio maana hata scenario ilivyotokea kwangu nikaona ni vema nijiuzuru complete nafasi yote ya uongozi katika chama cha TALGWU, zoezi zingine ziweze kuendelea, waje viongozi wengine wema waweze kuishughulikia, lakini bado najiuzulu nafasi mimi kwa sababu mimi sijaajiriwa na TALGWU, mimi ni mwajiriwa Mbeya DC. Kwa mujibu wa utaratibu wa chama chetu unachaguliwa ukipenda kugombea, ukigombea unajieleza, watu wakikuelewa unachagua. Kwa hiyo sio kama nimesimamisha kazi, mimi nimejiuzulu nafasi hizo zote, wala kwa mujibu kwa nafasi za uongozi na hata itakapotokea, kwa sababu uhuru vyama, katiba yetu inaturuhusu unataka ukahama chama au kaacha kutokuwa na chama, katiba inaruhusu. Kwa hiyo haya mengine ndio kwa tafakari kichwani mwangu, nikiona linanifaa lipi nitalifanya moja hapo, lakini kubaki nyuto lakini kwa sasa nimejiuzulu, sio kufukuzwa, nieleweke vizuri. Au kwa sababu utaratibu wa kujiondoa kwenye chama wewe uandike barua. Ukiandika barua na utamtaarifu mwajiri, kwa mimi naomba sasa chama kinaondoka. Kwa hatua ya awali tunazungumzia hapa na nyinyi waandishi wa habari, nimejiuzulu kwenye nafasi zote za uongozi ambazo walinichagua wanachama kwa kuniamini, na mimi kwa sababu ilitokea hilo kwa kutokuniamini nimejiuzulu. Haya mengine ya kuondoka kwenye chama nitaendelea kuyatafakari, sababu baba wa chama ikiwapendeza hata mkuu wa wilaya, mkurugenzi wakae na huyu mheshimiwa Mgogo. Tabia ya kumpiga mtu, tabia ya kumtukana mtu, hichi naamini ni kinyume na utaratibu na kinyume na sheria nchi zetu, lakini niliweza kuzuia tatizo hili lisitokee ndani ya eneo lile kwa husika.
2500 kwa 5,000. Sasa shida ilipokuja jana kwa wanachama wenzangu ni kile kitendo cha kusema tumeandaa chakula cha watu 500. Ukipigia hesabu ilikuwa inakuja karibu milioni 2 na laki tano, milioni 3 na laki 5 mpaka milioni 5 kwa vyakula vile, kwamba unapanga magredi ya vyakula. Sasa mwisho wa yote, sawa, chakula tumekosa, hata posho mnashindwa kutupa wenzenu kama kanauli. Hilo nadhani hata wenzangu walioongea walikuwa hawalipitishi, hawalisemi yani wazi wazi. Lakini mbili laki moja mnaangalia waliohudhuria. Mnakaa jamani, kanauli aka wanaopanda bajaji, bodaboda wanajua. Mkipata 2500 kanalizisha, tofauti na kumwangalia mtu wa Twiko, unamuona pale mwenzako anasaini ka 50,000, ka 5,000, ka 10,000. Sawa, mimi ni mtu wa chini na mshahara wangu si haueleweki sawa sawa kwenye kuingiza kwenye chama changu. Kwa hiyo napata kile ninachostahili. Sasa kwa kuwa tulichokuwa tunakistahili jana tukipate na wanachama wenzetu, moja ilikuwa ni kwenda kula chakula otu pale ambapo kimeandaliwa, lakini ikawa chenga hakipo chakula. Unampigia katibu anasema niko msibani. Nadhani hata kwenye nani umelisema liko hivi. Bwana, sisi upande wa vyakula tulihitaji. Hata siku nyingine ukiliandaa hili swala. Sisi bwana, jamani, wanatalu kuombea DC, kuna 2000 mbili leo jamani, msiondoke. Sisi kwetu ni furaha.
Ya msigano uliojitokeza jana kati ya wanachama wa wilaya Mbeya DC na Uongozi wao wa wilaya. Ukihusisha sana sana posho za kushiriki vikao vya Mei Mosi. Ziko hatua ambazo sisi tumezichukua. Kwanza, kama kamati ya utendaji ya mkoa, kumsimamisha nafasi yake ya uongozi ili apishe uchunguzi na hatua zingine ziendelee. Kwa hiyo ninataka kuwathibitisheni kwamba huyu mtu kwanza tumemsimamisha nafasi yake ya uongozi kwa radhi ya wananchi na wanachama wetu wa Mbeya DC kwa usumbufu uliojitokeza. Mimi kama mwenyekiti wao na kamati yangu tumefikia uamuzi huo. Tunajua kabisa kwamba lazima tufikie uamuzi huo ili watu wetu waendelee kupata huduma stahiki. Lakini pia tuwaombe radhi viongozi wetu wa kitaifa, kwa maana TALGWU makao makuu, kwa usumbufu ambao tungeweza kuuzuia usitokee, lakini ikafika mahala jambo likawa liko kwa kiasi hicho. Kwa hiyo hayo yote haya nisisitize kabisa tena kwamba Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa atusamehe, Mheshimiwa DC atusamehe, Mheshimiwa Dasi atusamehe na vyombo vingine vyote ambavyo kwa namna moja ama nyingine vimeathirika na mazingira haya ambayo yalitokeza kwenye chama chetu. Na waliokuwa wanadai walikuwa wako wengi kwa sababu kulikuwa na mkanganyiko. Wengine wanasema chakula, wengine wanasema posho, si ndio? Kundi nasema sisi tutaka chakula, kundi nasema posho. Chakula hakipo wala posho hazipo. Lakini ukiwauliza sana wanafikiri pengine kuna wengine ni wageni, wanafikiri ukienda kwenye Mei Mosi kuna nini? Chama kina fungu lake ambalo linatengenezwa kwa ajili ya nini? Ya posho.
Mambo vipi? Naitwa Chapride Tanzania. Ni kampuni mpya ya utoaji huduma mbalimbali kwa njia ya mtandao, kuanzia usafiri wa taksi, bajaji, bodaboda, huduma za kusafirisha mizigo, kupata mafundi mbalimbali, walimu, washauri nasaha na mambo mengine kadhalika. Na kuja na fursa kwako dereva. Kama ulikuwa hujui, basi ukijiunga na Chapride kama mtoa huduma kwa maana ya dereva taksi, bajaji au bodaboda, unakuwa na uwezo wa kupata mkopo wa hadi shilingi milioni 50 kutoka kampuni ya Wezesha Mzawa ambayo inafanya kazi nami Chapride Tanzania. Relax, usipanic. Unachotakiwa kufanya ni kudownload application ya Chapride na kuanza kufurahia huduma bora na za urahisi kuliko wakati mwingine wowote nchini. Pakua app ya Chapride kupitia Google Play Store na App Store kwa kuandika Chap Partner. Jisajili na upate fursa ya kukopesheka mpaka shilingi milioni 50.